Na katika smart contract tumeamua kujikita na Forsage na sio smart contract nyingine zote. Kwa hiyo sisi hatutaki kufanya kila kitu, lakini kiukweli dunia imepiga hatua na inaenda kuaffect sehemu nyingi nyingi tu, nyingi sana, sehemu za kifedha, sehemu za afya, sehemu za usafiri, mawasiliano, application mbalimbali. Dunia hii teknolojia, mapinduzi ya nne ya viwanda yameaffect. Kwa wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea, wanafanya kazi katika mifumo ya kizamani, wataenda kuwa out of business kabisa. Watu wakija wakajua, adaptation ikawa kubwa, itakuwa ni kubwa. Mliona wafanyakazi sasa hivi kwenye coffee, wanauza coffee, hakuna mtu atakaye mwajiri, yani kumwajiri binadamu itakuwa ni expensive. Huyu binadamu inabidi umpe mshahara, umpe breki, umpe sick leave, umpe likizo, umpe weekend. Robot halina cha mshahara, ukishalinunua umeshaliweka, umeliweka hapo, halihitaji mshahara, halihitaji, aliumwi, halihitaji kwenda likizo. Yaani nyewe mtaenda likizo, mtaliacha, linapiga kazi, alinunguniki, yani alisumbui masupervisor, lenyewe linafuata maelekezo, sio mambo haya unawaambia watu hiki kitu hawafanyi. Sasa watu wataprefer kuwa na marobot yanawafanyia kazi katika biashara yao zaidi ya binadamu. Binadamu kuna sehemu yani atakuwa ni too expensive. Mateksi mmeona Dubai atakuwa anajiendesha. Kwa dunia imebadilika katika project mbalimbali. Sasa hivi watu tena hawataki tena makampuni ambayo yanamilikiwa na watu, ambayo wanavuta hela kubwa sana. Watu wanakimbilia kwenye smart contract. Sasa hebu niambie their face, how do they look? How do they look wakiona watu wanakimbia kutoka kwenye makampuni wanaenda kwenye smart contract, wanaenda kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda? They are not happy. You cannot fight mabadiliko. Uwezi, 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 uwezi. Sio wewe peke yako. Posta ilikuwa iko bora zaidi. Hatujawahi kusikia posta nalalamikia simu. Watu siku hizi hawaandiki barua, watu siku hizi wanatumia tu mitandao na nini. Mabadiliko yakikupiga yatakupiga. Utapambana, utapambana, mwisho wa siku utagundua siwezi, utaacha na mwisho utajoin na wewe. Lakini najua sasa hawa watu wana tabia wapendagi kujoin kwa madownline wao, respect. Huku hamna hayo mambo, huku unaingia hamna cha downline cha upline, wewe unapiga kazi. Kwa hiyo kila sehemu itakuwa affected. Kwa hiyo Jumatatu tuliona na Eva alituonyesha vizuri sana practically, akatuonyesha ma vending machine, akatuonyesha ma hospitali, yani kitu ambacho nilikuwa ninaeleza katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Nilikuwa nakisoma, sikukiona practically, lakini ni kitu ambacho kinafanyika practically. Na hapo bado inabidi kwenda Expo 2020 kule kuna cryptocurrency summit huko, kwenda kuangalia kuna nini kinachoendelea duniani. Okay? Jumanne tukajikita katika kuielewa Forsage, na katika Forsage tuliweka majibu ya maswali ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu kwa muda mrefu. Na Jumatano jana nikamalizia, siku mbili nimefundisha kwa kina kuhusiana na Forsage. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye alikuwa amekuja kaielewa blockchain practically, kaielewa Forsage kabisa in and out, zile slot ni hela, mtu downline wako ni hela, ku upgrade ni hela, wale member wako ni permanent. Kwa hiyo nimeichambua kwa kila kitu. Sasa siku ya leo nataka nikupe nondo moja ambayo itakusaidia wewe na madownline wako na maprospect wako na maupline wako na mabusiness partner wako. Hilo somo naomba ulitumie kuchanganya, likusaidie katika business. Alihusiani chochote na Forsage, alihusiani chochote na blockchain, ila linahusiana na biashara ya Forsage, linahusiana na biashara katika mapinduzi ya nne ya viwanda, linahusiana na wewe na maisha yako, ili uweze ukafanikiwa kufanya Forsage. Okay? Sasa ngoja ni share material yangu hapa. Ngoja niyatafute material yangu niweze nikayashare.
Nikate hii, nitafute hizo notes hapa. Okay. Sasa topic ya leo, na nimewawekea picha nzuri, video nzuri, mtaweza kuona. Topic ya leo inaitwa making excuse in business, in Forsage business. Okay? Aya, enjoy show hapo. Show iko vizuri. Naye present siku ya leo ni Goodluck Maruma. Mimi ni business developer na consultant. Kwa nini nimejiita business developer? Tumedevelop business nzuri sana ya Forsage na tumeweza kupata matokeo hayo hayo tuliyoyapata. Mimi naridhika nayo, nina furaha nayo. Tumetengeneza timu yetu sasa hivi imeshafika watu 1000 karibia na 200, anaenda 1300. Hapo kweli hatuwezi tukajishusha. Hatuwezi tukajishusha. Ingekuwa kwa mfano tuseme mimi, kwa mfano sisi tungekuwa tunafanya kazi katika travel agents. Tumeleta business 1300. Hiyo hela sio ya kitoto. Tungekuwa sisi ni insurance company, tumeleta watu 1300 wamekata insurance katika hiki kitu, na hawa watu wote wapo, wataendelea na wewe na wataendelea kufanya. Kwa hiyo tusijidharau katika experience tunayoifanya, tunayoipata. Sisi ni ma business developer na tuna develop from the scratch. Yaani tumepewa system ila hapa, tukaanza kuanza kutengeneza program, kuanza kutengeneza materials, tukaja tukatengeneza timu, tukaanza kutengeneza uongozi, mpaka leo tumekuwa na maacademy, tumekuwa na graduation na watu wanaingia wanajaa hadi wanakosa nafasi. Timu zimesimama, The Champions imesimama inaenda, More Than Conquerors imesimama inaenda, Kings Family imesimama inaenda. Zile hiyo creativity tunayoifanya mpaka business iende, na tumekuwa timu bora duniani. Ukiangalia katika timu ambayo imeweza ikapeleka watu wengi executive level, timu ambayo imepeleka watu wengi sana nani diamond level ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi tunajipa cheo cha ma business developer, sisi ni ma consultant. Kwa hiyo unaongea na consultant, unaongea na business, tayari tunao uwezo wa kwenda kuwa consult watu, kuwaonyesha ni namna gani wanaweza kabisa business yote wakaibuild from the scratch. Unaongea na MG World, okay? Ndio maana nimewambia leo hatuja. Sasa swali langu ni moja kwako. Visingizio vyako, je, visingizio vyako ni vya muhimu kuliko ndoto zako? Swali hilo tu moja. Visingizio vyako ni vya muhimu kuliko ndoto yako? Tunayo ndoto ya mtu mmoja mmoja na tunayo ndoto ya Achievers International. Na ndoto ya Achievers International iko hapa, iko hapa, iko hapa. Ufike level ya 12 na watu wako, utengeneze dola 139,475 na zaidi, hata ukipungua kidogo, lakini utazifikia. Numbers do not lie. Numbers do not lie. Zile namba siku zote ziko constant, hazibadiliki. Numbers hazidanganyi. Ukifika level ya 12, mtu mmoja akapanda, anakuwa wewe umejiposition level ya 12 ili kupokea dola 5, dola 10, dola 20, dola 40, dola 80, dola 160, dola 320, dola 640, dola 1250, dola 2500, dola 5000, dola 9900. Ikiwa utamsaidia mtu mmoja kufika level ya 12, hiyo ni portion yako X3 na X4.
Okay. Mtu wa pili mzigo ule ule, mtu wa tatu mzigo ule ule, mtu wa nne mzigo ule ule. Unasema ninapiga recycle, na wewe una watu watatu ambao wote wanakupa recycles. Kwa hiyo recycles unazopokea ni nyingi zaidi ya unayowatoa. Wewe unatoa moja, unapokea nyingine tatu. Okay. Kama ndo hivyo, hilo ndilo lengo letu mwaka huu. Huu mwaka tufike level ya 12, tupate dola 139,475, tukamilishe kwa safari ya Dubai kwa kuwapongeza wale washindi, kusema asante, kuwanoa, kuwapa nondo na kuanza mwaka wa 2022 na Project Become Millionaire. Project Become Millionaire, hauwezi ukawa na Project Become Millionaire kama uko level ya 12. Ukiwa vile level ya 5, 6, 7, 8, huwezi ukawa milionea, hakuna hata mmoja. Mamilionea wote wa Forsage wamefika level 12 na wamesaidia watu kufika level 12. Ndio yale mamilioni umeyaona wamepiga mamilioni ya dola, mamilioni wakiwa na watu wachache. Sasa kama that makes sense, that is what we see. Ndio hichi, that is our eyes zipo kwenye prize. Yani hicho hatutaki story yoyote. Yani hapa, yani tulichokubaliana ndio hicho kama timu. Alafu sasa yanakuja malengo yako wewe. Kama wewe malengo yako ni gari jipya, hiyo haihusiani na lengo la timu. Sisi lengo la timu upate hela, utaifanyia nini hiyo ni juu yako. Kama wewe lengo lako ni kufungua biashara, hiyo sisi haituhusu, hilo ni lengo lako. Sisi tunataka wewe upate hela ya biashara. Kama lengo lako wewe ni kufungua shule, hiyo sisi haituhusu. Sisi inachotuhusu ni wewe kupata hela ya kufungua shule. Kwa hiyo kama community tumepanga tufike level 12. Hiyo ndio target. Sasa mtu akileta excuse hapa, akaishia hapa, excuse zake zikiwa za msingi sana, huyu level ya 4 au muoni, ataingia kwa mbwembwe, ndio atakuwa na ameelewa ndoto, ameshafanya kila kitu, excuse zikamzidi, anaishia hapa. Huyu kaenda kidogo level ya 6, hamuoni tena. Huyu kaenda kidogo yeye level ya 7, huyu kaenda yeye level ya 8, huyu tangia alivyoingia executive level basi akajiona amefika mbinguni, katulia, kapotea, amuoni. Lakini wale wanao match, wanaoenda, wanaofika, maana yake no excuse, no excuse, my dream first. Huyu excuse first, ndoto zake akapinda kona, ndoto zake ni huku, yeye akaenda huko kudumbukia mtaroni, na watoto wake wasifaidi yale mafanikio ambayo community imewatengenezea au Mungu alikuwa amekupatia. Amekupatia wewe upate hizi hela ulikuwa unaomba siku nyingi. Haya, njia hii hapa, barabara ni hii hapa, barabara ni hii hapa. Sio rahisi, lakini inawezekana. Not easy but simple. Kwa kushirikiana na watu, kwa kutumia Freedom 12, kwa kutumia Ubuntu, kwa kuwepo na uongozi bora, elimu bora, matokeo bora. Barabara ni hii hapa. Huku ni kona inakupeleka kusiko. Swali langu wewe jiulize wewe, excuse zako ni za muhimu zaidi ya ndoto zako. Watu wenye ndoto wote wanaenda huko. Na kazi ni siku 100. Kazi ni siku 100. Sio siku 20, sio siku 40, sio siku 60, ni siku 100 tulizotenga kufanya kazi kila siku. Fanya kazi kila siku mpaka mbegu zitaota. Ukipanda mbegu, usipozinyeshea zile mbegu zitaungua. Ukiwa unafanya Forsage ukawa umeskip siku moja, jua kesho, yani wewe umeharibu siku. Ukikaa wiki nzima ukirudi anza upya. Yani futa zile siku, sema mimi jamani nitaongeza siku. Yani wewe jihesabie wewe katika siku 100 umefanya kazi kwa umakini siku ngapi? Wenzako akiwa siku ya 60, wewe unawezekana ukawa siku ya 5. Yani inawezekana kuna siku nyingine zote ulikuwa ufanye kazi masaa yanayotakiwa, ufanye kazi kwa ufasaha, unarandaranda, Unafata mkumbo, lakini kitu inabidi ufanye kazi kwa siku 100. Ukifanya kazi kwa siku 100, ninakuhakikishia kwamba hiyo 139,475 dola ni ndogo, ni ndogo zaidi ya namba zilizopo pale, kwa sababu kama umefanya vizuri level 1 utajikuta umepata zaidi ya malipo 10. Haya, ukienda aya level ya pili fanya, level ya tatu fanya, level ya nne fanya. Ukienda ukapata tu malipo matatu manne huko level za juu, mchezo umeisha. Hiyo hela ni ndogo sana, yani ni ndogo sana. Jiulize wewe, jitathmini leo tu wewe mwenyewe nachoongea, usio kasema leo Goodluck leo ameamua kunisema. Hapana, wewe jitafakari. Mimi nakupa tu jitafakari. Unaweza ukawa unasema mdomoni kwamba mimi ndoto zangu ni za msingi. Matendo yako je, yanaonyesha excuse, visingizio, au yanaonyesha ndoto yako ndio ya kwanza? Usije ukakaa chini ukaanza kusema kama ni mpango wa Mungu basi mimi nitafika level ya 12. Kama hajapanga sitafika, ila kama amepanga nitafika. Alishapanga. Sasa nenda wewe, tembea, nenda, fika. Yani fika. Hayo mambo yani tayari alishakupa baraka. Fanya, nenda, nenda, fanya sajili upgrade, sajili upgrade, saidia watu wako. Mchezo huo huo ndio kazi yetu, na mshahara wako utaukuta kwenye wallet. Kwenye wallet yako ndio mshahara wako upo. Piga mahesabu katika hizi siku umepata kiasi gani, gawia kwa miezi, kwa miezi miwili uliopo au miezi mitatu uliopo, gawia umepata mshahara kiasi gani, toa matumizi mengine mengine, hayo ndio ufanye. Lakini kwa kazi gani umefanya? Kazi yako ni hiyo hiyo moja mpaka kieleweke. Mshahara wako upo kwenye wallet yako. Ni kazi, ni contract ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu utaondoka na malipo yako ya jumla, mwisho wa contract. Usije ukaanza sema Mungu akishafungua mlango, akishanifungulia mlango hakuna mtu wa kuufunga. Akifungua mlango, ingia ndani, pambana. Ukikaa nje anaufunga yeye mwenyewe au watu wengine wanaufunga. Si umekataa kuingia? Yaani ukifunguliwa maana yake ingia, sio ufunguliwe ukae wazi. Kama Mungu ameweka hiki kitu mbele yako, amekuletea Forsage, maana yake ni plani yake, lakini hakufanyii yeye, hatokufanyia yeye. Amekuletea Forsage kwa namna wala anayokuletea, hatokufanyia wewe, ndio unapaswa kufanya. Ndio maana Mungu alimletea Noa idea kwamba kuna gharika itakuja, lakini akamwambia nenda kajenge safina. Hii safina alijenga kwa miaka 120. Watu wanamuona hapakuwepo na teknolojia ya sasa hivi, inabidi apambane ajenge. Miaka 120 ndio akakamilisha. Watu wanazaliwa wanamuona huyu mzee anajenga safina, wanacheka mpaka wanakuwa wanazeeka, anapata na wajukuu, wanamuona anapambana na safina, anakomaa na malengo. Mungu akumtengenezea hiyo safina, na sio kama alikuwa hana uwezo wa kumtengenezea, alishampa idea, pambana, tengeneza, ukishamaliza ikaja ikabomoa na gharika. Ni story ambazo tunasoma sote. Akumfungulia, afungui kila mlango. Hakumfungulia Joseph, wengine wanamuita Yusufu. Yusufu hakumfungulia mlango. Ndugu zake walimuuza, sio kama alikuwa mpendi, kaliuzwa na ndugu zake. Kafika huko Misri, akawa akapata, anaona mambo yanaendelea mazuri, amepata mfanyakazi mzuri, amefanya bosi mzuri, mke wake kamsingizia, anataka kumbaka, kafungwa gerezani. Kila dakika anataka kufanya, anaona milango inafungwa, kakaa mpaka mwishoni. Story yote mnaijua. Oprah Winfrey huyu dada, Michael Jordan, Diamond Platnumz, Cristiano Ronaldo, hawa wote mnaowajua, mnaowaadmire kila siku, sio kwamba maisha kwao ni marahisi. Hapana, nenda kafuatilia maisha yao, wewe waangalie. Siku moja nilimsikia Askofu Gwajima anasema kwamba kuna watu wanasema mimi najidai na hela, najidai na hela. Wacha nijidai.
Unajua nimeteseka kiasi gani mimi leo hivi watu kunisikiza? Unajua nimeteseka kiasi gani? Wacha nitambe ndio, na nitatamba ndio, nina hela ndio, safi, lakini nilipopitia mpaka hapa leo huwezi ukaja ukaniambia ninajidai. Nimeteseka kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo ukiangalia watu wowote waliofanikiwa, sio kwamba maisha yalikuwa marahisi kwao. Kutakuwepo kuna struggle, kutakuwepo kuna vikwazo, kuna watu watakutukana, kuna watu watakusingizia, kuna watu hata watataka kufanyia mbinu wakumalize, kuna watu watataka wakufunge, watatumia njia yote ile kukuharibia. Sio wewe peke yako, hata watu wengi wameteseka hivyo hivyo, lakini they fix their eyes on the prize. Prize yako ni level 12. Prize yako ni dola 139,500. Hiyo, haya mambo mengine yote yatakuja. Sio simple, sio easy, ila ni simple. Ina happen kutokana na action unayofanya, na sio lucky. Hamna bahati hapa. Lazima ukafanye, usaidie timu wa upgrade na wewe upgrade, usogee mbele. Sasa mzigo wako ukiwa ni mzigo wa excuse, utakonda kama kaka jamaa. Akawezi kufika kwa sababu akawezi kwenda mbele. Kata hii, endelea na safari. Sasa excuse ni nini? Excuse ni sababu ambazo mtu anatoa kwa kutofanya kitu alichokuwa anapaswa kufanya. Kwa mfano, ulikuwa unapaswa kuhudhuria Zoom, hujaingia Zoom, ukatoa sababu kwamba mimi sijaingia Zoom kwa sababu hii, sija upgrade kwa sababu hii, sikuonekana hii wiki nzima sababu hii, kwamba nilikuwa napaswa kufanya hiki kitu sikufanya, na kuja kuulizwa naleta sababu. Umeona, mtu ambaye anataka, ambaye hana excuse, anatoa taarifa, natoa taarifa, lakini umepotea, afu unakuja sababu, unakuja unatoa ile ni excuse, visingizio. Au ulikuwa haupaswi kufanya kitu fulani, haupaswi kula hela za BUSD ili uupgrade, afu unakuja na sababu za kukufanya wewe kujustify wewe kutafuna hela za kuupgrade, alafu baadaye ukakwamisha watu wengine, ukamkwamisha upline wako, ukamkwamisha downline wako, lakini ukaja na excuse. Kwa hiyo ni excuse ni visingizio vya kujustify wewe kutofanya kitu fulani ulichokuwa unapaswa kufanya, au kwamba au kuna kitu ambacho umekifanya ambacho ulikuwa upaswi kufanya. Kwa hiyo unakitoa ili kuwaridhisha watu wakubaliane na kile ulichokifanya. Mara nyingi hivi visingizio vinakuwa sio sababu ya msingi ya huyu mtu kutoweka, ya huyu mtu kupotea, sio sababu ya msingi ya huyu mtu kufanya hicho kitu. Yeye anakuwa anawaza kitu ambacho kinamfanya feel good, kwamba nikitoa hii sababu mimi kwanza imeniridhisha, ndio anaenda kuwaambia watu kujustify matendo yake. Hiyo ndio maana ya excuse. Sasa naomba tu nikwambie kwamba nobody is impressed with how good your excuses are. Yaani hata ukiwa na excuses nzuri namna gani, we need business done. Tunataka tumalize mchezo. Hiyo ndicho tunachokitaka. Haya mambo sijui nini nini, watu wangu wa huku sijui vitu gani gani, hayo hatutaki kusikia. Nobody is impressed. We are impressed with the results, kwa sababu hizi results ni za kwako wewe binafsi, ni za community nzima. Tumalize kwa pamoja, tufike level 12. Sasa kama unakwamisha afu unaleta story, nobody, yani we jua leo tu kwamba nobody is interested, wala hata usilete, yani we bora sema tu ukweli kwamba I say uvivu, basi watakushambulia kidogo pale, itaisha. Lakini ukianza story, nobody is interested with the excuse. Tuko interested na tulichopanga tunakikamilisha.
Inawezekana wewe unaweza kuwa katika business market kwa muda fulani, wengine 2017, wengine 18, wengine miaka mingi. Najua utakuwa umekumbana na excuse nyingi sana kutoka kwa timu yako, utakuwa umekutana na excuse nyingi sana kutoka kwa prospect wako, umekutana na excuse nyingi sana kutoka kwa upline wako. Mlikuwa mmepanga kitu fulani, mwende mkapige mkutano sehemu fulani, analeta excuse, yani analeta story. Utakuwa umekumbana nazo kila sehemu, sio tu kwa madownline, hata kwa maupline, kwa viongozi, kwa sababu kile kitu mlichokuwa mmefanya mpango wa kufanya hakifanyiki, alafu mtu analeta sababu ya kutofanya kile ambacho mmepanga msikifanye. Kwa hiyo excuse ni kila kona. Sasa inabidi kitu cha msingi ni kujifunza namna ya kukabiliana na hawa watu ambao wanaleta excuse. Umeona? Yaani kukabiliana na watu wanaoleta excuse, kwanza wajue kwamba wewe you don't buy excuses. Yaani excuse, you don't buy excuses. Yaani hata kama mtagombana, gombaneni, mkishamaliza mtapatana tu. Mtapatana. You don't buy excuses. That's all. Kwa sababu ukiwa una buy excuses hamtafika wewe na yeye wote. Lazima huyo mtu ambaye unafanya naye kazi ajue kabisa kwamba hapa ana make excuse huyu mtu. Lakini nakupa angalizo, kuna kitu unaweza ukaenda ukaanza kuleta ujeuri ukakuta umeharibu. Mtu akwambia, yani ina maana mimi wewe unajali pesa badala ya kujali afya yangu. Yaani mtu akwambia nilikuwa naumwa, alafu wewe ukaanza kumshambulia, utaharibu. You need to be smart. Asije ukawa yani wewe unajali pesa kuliko afya yangu. Kwa hiyo haitakiwi kufika kule. You need to be smart namna ya kuhakikisha kwamba unadili na huyu mtu ili ajue kabisa kwamba asipate mazingira ya kuanza kukuletea drama, kwa sababu watu wanajua, watu wanaleta drama. Yaani akipata kisehemu cha kuchomokea anakishikilia hicho ili kuweza, inaitwa defensive mechanism. Hiyo ni technique inaitwa defensive mechanism, yani anatumia kitu kidogo kukuvuruga. Sasa hiki ndo kitu ambacho mtu anakuwa unaweza ukafanya akiwa na make decision, nani excuse. Natoa mfano. Kwa mfano labda mmekubaliana kuwepo kuna training, hiyo training labda ikafanyike Morogoro, okay? Training kubwa, au hiyo training kubwa ikafanyike Mlimani City. Viongozi inabidi watoke walipo waje kwenye hiyo training. Labda inawezekana labda mlezi amekuja, kiongozi Eva amefika Dar es Salaam, kwa hiyo inabidi watu wakutane. Kwa hiyo hiyo ni bonge la event, okay? Au wakina Guru, wakina Joseph wamekuja Dar wanapiga event, okay? Au mmekubaliana muwe na Zoom saa 7 mchana, au muwe na Zoom muda fulani, kuna kitu mmekubaliana, okay? Sasa mtu anasema ese, natamania ningekuja, lakini sina pesa, sina nauli, sina mtu wa kuangalia mtoto wangu. Umeona? Mtu anasema hivyo. Au watu wote ambao nimeongea nao wanasema wako bize. Mada online wangu wote nimeongea nao wamesema wako bize, wako bize. Yaani wewe tuseme, natoa mfano, labda umeenda mkoani kupiga, kuna watu wako kule. Wewe unaenda kuwapigia mkutano, badala wao wajiandae wawe wengi wapigie mkutano, unaanza kuwatafuta. Anasema oh, mada online wangu wanasema wako bize. Ninaenda kwenye nini ile maandalizi ya kwaya, nini mafunzo ya kwaya, choir practice. Umeona? Kwa huo muda mimi nakuwa, huo muda nakuwa naenda gym. Ukimwambia sasa hivi, kwa hiyo ina maana afya yangu mimi, wewe una nani bana hivi hivi, huo muda wa gym. Okay? Mtu ndo amekuambia hayo. Yaani mnapaswa kufanya kitu, mtu ndo amekupa hayo hizo story. Hakuna kubai hizo excuse. Hicho kitu kikifanyika ni cha muhimu. Tunapaswa kwenda leo level ya 10 kabla ya graduation. Level ya 10 tu tumefika. Mtu anaanza bana, unajua mimi hizo story, kwa sababu akienda level ya 10 Ndio ufunguo wa mafanikio yake, ndio akiwepo akitajwa pale watu wataanza kumtafuta, ataenda level ya 11, level ya 12. Kwa hiyo swala sio option, ni swala la kuweka target. Wiki hii tunaenda, pambana utakavyoweza. Akianza kuleta excuse, inabidi uanze kuangalia. Don't buy hizo excuse. Na lazima watambue kuwa wanafanya excuse. Sasa mtu kama huyu, hii mifano inaweza isi make sense kwako, okay? Lakini mimi nitaifanya i make sense kwako. Sasa we muulize, mwambie kwamba I say bwana, ndugu yangu pole sana, ninaelewa namna unavyojisikia, lakini nahitaji kukusaidia kama upo tayari kusikia solution nitakayokuletea. Mkumbushe, nakumbuka wakati tunaanza hii Forsage uliniambia unataka upige malipo mazima mazima. Uliniambia unataka upige ile dola 139,475. Uliniambia unataka uendeshe gari ambayo haijakaliwa na mzungu. Uliniambia unataka uje Dubai, ukija Dubai upate mwanamke wa Kiarabu. Sasa hiyo ndoto, au ulikuwa unataka ufungue biashara yako, uendeleze biashara yako. Unataka uwapeleke watoto wako shule nzuri. Umeona? Unataka akaunti yako ya benki iwe na hela. Unataka wewe huyu mtu alikuwa lazima alikuwa yuko anaongea. Mkumbushe, nimechoka na kazi, nataka niache kazi nijiajiri mwenyewe. Umeona? We mkumbushe yale vitu. Sasa muulize, je, hicho ndicho kitu ambacho kweli ulikuwa unakitaka na upo committed kukifanyia kazi? Najua huu mkutano ni hatua ya msingi wewe kwenda kwenye mafanikio. Najua diamond level ni hatua ya msingi ya wewe kwenda kwenye mafanikio, kwa sababu ukikaa katika ile level ya 9 muda mrefu sana itakuzoea, inabidi upambane, nenda level ya 10. Ukienda level ya 10 inatesa, ndio kwenda, kuna gharama inatumika ndio, lakini destination yetu ni level ya 12. Ukifika level ya 12 uhitaji kuupgrade tena. Wewe sasa hivi tena uhitaji tena kuwa tena katika kujiunga tena na wewe, ondoka. Wewe utafanyiwa graduation nzito, nenda nchi yoyote unayotaka, kaa kule, kapige kazi kwa mfumo wako wote unaotaka. Sisi Project 100 Days tunakuwa tumeshamaliza kwa wewe kufika level ya 12, kwa wewe kuwa na hela. Sasa tukipiga Project Become Millionaire, wewe una level 12 wewe ya kwako mwenyewe, tutakaa tu kidogo kidogo, lakini sehemu ya msingi kubwa una kila mtu anafanya mwenyewe kwenye kona yake peke yake akiwa na level zake 12. Ile namna aliyotumia yeye kufika level 12 ndio hiyo hiyo atumie kuwafikisha watu wengine. Akifikisha watu wengine tu 10, huyo ana bilioni 1. Sasa hicho ni kitu mfundishe. Kwa hiyo mwambie, mimi najua level ya 12, level ya 9, level ya 10 hauji kwa sababu yangu, lakini utakuwa umepata platform ambayo hawa wengine walioko chini ukiwavuta watakuja. Na hawa watu usiwategemee sana. Wewe tegemea mwenyewe, maliza huu mchezo. Hii Forsage haifi, as expire. Nenda kapambane na hiyo platform yako. Ukiwa na malipo na vyanzo 24 vya mapato, utakuwa unafanya kazi katika level kubwa. Utakuwa ufanye kazi kwa terms zangu au terms za Achievers, utakuwa unafanya kazi kwa terms zako. Ukiwa na hela yako umepokea katika Project 100 Days, unaenda unafanya. Sasa mwambie kwamba hii ni hatua ya muhimu sana, na tukikuacha sisi tukaenda nyuma, maana yake ni kwamba utakuwa taratibu, utakuja taratibu, hatutakiwi kukuacha, inabidi tuende kwa pamoja. Ndio maana ya Ubuntu. Sasa kwa nini wewe unajitenga? Kwa hiyo mimi ndugu yangu nafahamu kabisa hivi vitu vyote, naomba upambane, do it for the team, do it for yourself, do it for your family. Maliza level 12 kwa ajili yako. Sasa yule jamaa atakaa pale anahema. Ngoja niwachekesheni kitu kimoja hapa. Mimi nilikuwa nafanya program moja inaitwa iBoomerang, na Na kiongozi wangu anaitwa Judicate. Sasa mimi nilikuwaga namleteaga excuse kibao, yani nilikuwaga ni mtu wa excuse zaidi hata ya wanavyojua. Ananiambia kitu leo kinaingilia hapa, kesho kinatokea hapa, sifanyi. Sasa anaweza akashangaa tumepotea, yani ni downline anayemtegemea ili yani mimi niwe ambassador wa Middle East, yani Middle East yote, yani mimi ndio niwe ambassador wa Middle East, yani akija tukipiga hela tupige hela, lakini I was not ready. Sasa ambassador wa Middle East wiki mbili haonekani yuko wapi, Zoom haingii, akupigii simu, akuulizi nyie mnaendelea. Sasa siku unashangaa simu yake. Sasa nikiona simu yake kwanza siipokee, naanza kupanga sasa story ya kumwambia. Nikifika pale naanza, kaka, kaka, mambo vipi? Ase kaka, naanza unajua bwana, yani nilikuwa na hiki na hiki. Ananisikiliza, yani ananisikiliza kwa umakini ninavyopiga stori zangu. Nimejipanga kweli kweli, na mimi kwa kujipanga kwa kuongea niko vizuri. Ananisikiliza, kisha maliza ananipa pole kwa yaliyonikuta. Akishanipa pole kwa yaliyonikuta, ananielezea ya kwake yaliyomkuta zaidi yangu na namna alivyokuwa committed, anavyonikumbusha jinsi ambavyo shemeji yake wa ukweli nitakavyokwenda kumpa maisha mazuri ikiwa mimi nitakafanikisha kitu. Ananikumbusha uwezo wangu, ananikumbusha kwamba mimi ni asset, ananikumbusha mimi mwenyewe naona kweli aisee nimefanya ufala wa hali ya juu, yani kweli nakuwa mdogo sana wazo, lakini I was not ready, siko ready. Lakini sasa hivi ikitokea akifanya kazi na mimi, mimi ndo nitakuwa namkimbiza yeye, kwa sababu I am ready. Sina excuse yote sina. Mimi nikiwa nawaambia ukweli kwamba mimi hapa ninafanya kazi na nyie, wakati at the same time niko full time nalea mtoto. Mnamsikiaga siku nyingine anaumwa, siku nyingine anafanya nini, lakini nafanya mikutano 8 kila siku. Lazima nimpeleke shule, lazima nikamchukue, lazima nije ale, alale, amke, asione kwamba baba amenitenga. Tutaenda naye tu hivyo hivyo. Na huku ukifanya mchezo mtoto unaweza ukafungwa. Ukifanya mchezo na mtoto unaweza ukapata shida. Lakini hayo yote hata siku moja, labda siku tu inizidie, ndipo utasikia, na penyewe nitatoa taarifa. Umeona, Eva anaelewa. Sina excuse yoyote, sina excuse. Mtoto atafanya, atakaa vizuri, na huku nitapiga Zoom zote, Zoom ya More Than Conquerors, Zoom ya Kings Family, Zoom ya Kiingereza, Zoom ya The Champions, lazima zote nizipige. Zoom ya watu wa Zanzibar, hizo Zoom 5 zote lazima nizipige, na Zoom nyingine ndogo ndogo lazima nipige. Hakuna excuse. Kwa hiyo muonyeshe yule mtu, tumia story ya mtu mwingine ambaye alikuwa na matatizo kama yake, lakini ukisema hauna hela ndio maana umepotea. Sasa ukikaa huko ndio hela zinapatikana. Inabidi tutafute hela. Ukisema sasa nilikuwa na shida, nilikuwa natafuta ada ya watoto, unatafuta hapa si ndio ada? Kwani hapo ukipata hela BUSD si ni hela? Sasa wewe una shida alafu ufanyi kazi. Labda uniambie aise, ndugu yangu, nilikuwa nimepiga hela, nilikuwa niko nakula bata, hapo tutakuelewa. Lakini ulikuwa una njaa, una shida, alafu uonekani eneo la kazi, maana yake ni kwamba hatukuelewi. Ni lazima hapa tuende. Na kwa hiyo lazima umueleweshe mtu, mueleweshe, usimlaumu wala usimshutumu, muelimishe atambue kwamba hiki kitu kinahitajika commitment. Otherwise zile ndoto zake ambazo alikushirikisha ataona hazitakamilika, na zisipokamilika atakuja kusema hiki kitu ni kibaya. Sasa muangalieni huyu mtu. Huyu mtu hana mikono, kafunga kamba mkono wake, anafanya kazi. Huyu jamaa huyu hana mikono, hana miguu, anaogelea, anacheza mpira, ana watoto, ana mtoto huyu jamaa, na mtoto anamlea, anamfundisha vitu vingi. Huyu jamaa amekuwa milionea. Lakini hapa kuna njemba imekaa hapa chini, imekaa chini, ina viatu vizuri, ina koti kali, ina kofia nzuri, ina suruali nzuri, imeandika please help.
Mungu atakusaidia. Nisaidie, Mungu atakusaidia. Huyu ni nani anayemsaidia? Unajua kuna sometimes waga tunafanya vitu, sometimes tunafanya vitu hatujui kama tunamkufuru Mungu, kwa sababu una miguu minne, una akili, una viongozi, una watu wa kukupigania. Kwa nini wewe binafsi hutaki kujisukuma? What is your excuse? What is your excuse? Kwa hiyo unabidi uongee na mtu huyo, umuonyeshe umuhimu wa ndoto zake, umuonyeshe umuhimu wa yeye kufanya, umuhimu wa yeye kuact, muonyeshe mifano ya watu wengine. Nilikuwa na wapeni siku ile kwenye graduation story ya Joffrey. Joffrey yeye alianza kwa level 2. Nilimfundisha mimi. Umeona wale wakina Juma wale, mimi sijui hata walitokaga wapi. Waliibukaga, walivyoibuka wakasema wao ni wanafunzi wa chuo kikuu, naanza kufundisha wanafunzi wa chuo kikuu, mimi najua nawafundisha, wameona video YouTube nini nini nini, wakasema tunaanza na level 7. Sasa nikajua huyu Joffrey waliokuwa wanamsifia ni jembe na yeye atapiga level 7. Naona jamaa amepiga level 2, nikasema huyu hamna kitu huyu. Kumbe yeye alikuwa na akiba yake ilikuwa ni shilingi 100,000, kasikia fursa kaweka. Alivyoweka jamaa kajikita kwenye kujifunza. Kila Zoom jamaa hakosi, anauliza maswali, anafanya. Sasa hivi yule jamaa, na waeleza ukweli, yule jamaa nisingempunguza speed angetudhalilisha. Angetudhalilisha. Yani imebidi yani wakubwa zake kule, yani kule, yani akiamua kulipuka pale anaruka watu. Sasa hiyo ndiyo kitu ambayo unaweza ukawapa watu mifano hiyo. Ukawapa watu mifano ambayo walikuwa wapo katika mazingira magumu. Ukisema mimi ni mzee, aha, leo nilikuwa niko naonyesha picha ya Mr. Seneda na Mr. Lawrence. Kaambia unawaona hawa watu? Ina maana wewe hawa unawazidi wewe? Unawazidi hawa watu wapo. Nikawaonyesha picha ya Mhina. Ina maana wewe unaweza ukaweka excuse zaidi ya huyu dada. Okay. Sasa kwa nini unashindwa? Kaenda level ya 9, level ya 10. Wewe kwa nini umekwama level ya 6? Shida ni nini? Haya nielezee. Sometimes inabidi uwe mkali. Kwa sababu ukiwadekeza pia inakuwa haitakiwi. Unakuwa mkali, you have to be tough, lakini pia inabidi unaweza ukatumia hii formula kwa kila excuse unayoipata. Lengo ni kuwakumbusha malengo yao waliokuwa wamejiwekea. Lengo ni kuwakumbusha malengo ya Achievers International, ili waweze kuone kama je wanataka kufikia zile ndoto au walikuwa tu wanarukaruka tu. Marockstar, wale watu marockstar wakiwa wanakihitaji kitu chochote wanatumia njia yote ile wanakipata, na wale wanakuwa ni watu wanao deserve muda wako. Mtu kama Moleka ana deserve muda wangu, nitatoa muda wowote nimsaidie kwa sababu anajitoa. Mtu kama Joffrey, sio tu muda, hata hela naweza nikampa, mpe hata hela. We mtu kama anakuletea milioni 95, tumia hata milioni 5 20, si umebakia na milioni 70. Invest on these people, help, assist them waweze kwenda, wapige hata lunch kama ukijua kuna kitu kikubwa kiko pale. They deserve it. They deserve your time. They deserve your consent. Hawa watu. Lakini watu wa excuse usiwa entertain. Hawa watu wanaokitaka, wanataka ile, anakuuliza nitafanyaje nifike level ya 10, nitafanyaje, mpe mbinu, msaidie, nenda kampigia mkutano, funga safari mpaka kieleweke. Sasa wale wengine ambao hawapo tayari, wale hebu waweke kwanza pembeni kwanza. One day wakiwa tayari watafanya. Inawezekana hata hawataweza kufanya. Na ninawafahamu na kwenye timu yenu wapo. Tabia zao ndio hivyo hivyo siku zote. Huwa hawavuki level ya 5. Wanaingia kwa mbwembwe na makelele, lakini they are people full of excuse. They cannot concentrate on one thing. Sasa hii alisema George Washington kwamba 99% ya kushindwa kokote duniani kunatokana na watu ambao wana tabia ya kuleta visingizio. Yaani ukiona kuna kukwama kwa sehemu yoyote kumetokea, Kuna watu ambao wanaleta visingizio. Tuko watu 100 na ngapi? Kuna watu wanaingia watu 30 tu kwenye Zoom. Kaulize, kafuatilie kwa nini wale wengine hawaingii Zoom. Yani mfumo wa Freedom 12 unakusaidia wewe kila wiki kupanda level. Yani na kuhakikisha mfumo wa Freedom 12 kila mmoja akitimiza wajibu wake, kila wiki mnapanda level. Ikiwa wote kwa pamoja tunaenda kuconcentrate kwa watu wanaoingia. Watu wanaoingia huko chini, wote tukaweka nguvu kwa watu wanaoingia. Kama tutaenda kupiga mikutano, tutatumia Zoom, ni kwamba watu wameingia, wakiingia wanapush hela mbele. Leo mlimuona Young Millionaire alikuwa na dance, amepata karicycle. Wako karicycle kametokana, kuna watu huko chini wamepiga kazi, akapokea lipo la level ya 8, $640. Sasa ili aendelee kuzipiga hizo kazi, inabidi sasa tuende tukashiriki kwa pamoja katika kunani kule. Asiwe tu mtu mmoja, sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya mtu wote kule. Twende tukawahamishe watu kwenye Zoom, kwenye grupu, tuhamasishe, tupongeze, tutafute watu wapya ni akina nani, tuwasaidie wote kwa pamoja, kwa sababu tukiwa katika power line utapata spill over, utapata top overflow. Amesema yani kuna kamekosea njia kakaja kwake, sio kamtu wake, kametokea. Kwa hiyo inabidi wote tukiwa tunataka mafanikio, wote tupige kazi. Umeona, kuna watu huwa wanasema mimi sina muda wa kutengeneza timu, mimi sijafanikiwa bado, siku nikifanikiwa nitaanza. Umeona, ni kwa sababu watu wakiwa wakiniona ndio wataonaona kidogo, wataniuliza wewe umepata nini? Hivyo ni visingizio. Mimi sijajua vitu, sijajua hivi vitu. Kwa hiyo nakaa chini doing nothing mpaka siku nikiwa na confidence ya kwenda kufanya. Wewe utajulia huko huko, wewe nenda kapambane huko huko, utajua huko huko. Wewe inafanya kwa, wewe unafanikiwa kwa sababu unaishi Dubai. Wewe unafanikiwa kwa sababu watu wanakusikiza kwa sababu unaishi Dubai. Watu wangapi wako Dubai hawasikilizwi? Hiyo sio, hiyo ni excuse. Wewe sijui wewe ulikuwa unafundisha, hakuna, hiyo ni excuse. Oh, wewe sijui una watu wako wewe sijui walikuwa wako QNet. Excuse. Watu wangapi ambao walikuwa hapo QNet hawafanyi? Wako wangapi? Oh, sijui wewe ulikuwa unafanya, hiyo ni excuse. No one buys that. Si nimeongea sijui na nimeongea na kila mtu wanasema hawaitaki. Muulize ameongea na watu wangapi. Kila mtu kwake inamaanisha watu wawili. Kaongea na watu wawili kwenye comfort zone, wamemzingua, anasema ati kila mtu nayeongea naye anasema hii biashara ni ya pyramid. Watu wawili umeongea nao unasema hiyo ni kila biashara. Upline wangu mimi anisaidii kutengeneza timu. Wewe hiyo biashara ni ya kwako. Ni ya kwako wewe, tengeneza timu yako wewe, kwa sababu ukiwa unapokea hela umlipi upline. Hiyo ni excuse. Upline hahusiki, wanaohusika ni madownline, au ndio uwajenge kwa sababu ndio wanakulipa. Umeona? Mimi haya mambo hayo ndio ma network mimi hayafanyi kazi kwangu. Forsage ni platform ambayo iko neutral, yenyewe haikufanyii kazi, wewe ndio unafanya kazi, inakulipa kile unachoweka. Sasa usije ukasema kwamba it does not work for me. Wewe ndio unayepaswa kufanya kazi, hakuna system yote inayokufanyia kazi. Hawa ni watu ambao wanatafuta ladha, wanaanza kutafuta excuse yoyote kujustify yeye kutofanikiwa. Kila wiki unapaswa kupanda level. Usipopanda level, jua kuna excuse nyuma yake. Mimi sijui watu wengi. Mimi sifahamiani na watu wengi. Angalia Instagram yake, angalia Facebook yake, angalia WhatsApp yake, magrupu aliyopo nayo kwenye WhatsApp, angalia kanisani, angalia kwenye kwaya huko, angalia gym, washabiki wenzako wa Simba, washabiki wenzako wa Yanga, mnaongea nini? Hao watu, je, hao watu sio watu? Hiyo ni excuse. Sasa nimepata business moja matata sana sasa hivi nimeamua nijikite kwenye kilimo. Excuse. Excuse. Na kilimo inabidi ufanye kazi. Kilimo inabidi ulipe, usubirie, utapata malipo mazima mazima. There is nothing better zaidi ya Forsage. Excuse hiyo. Si nimepata kuna kitu fulani nimepata niko nafanya, kuna kitu fulani hivi niko nafanya, kimekuletea shilingi ngapi? Excuse. Supervisor wangu mimi ananibadilishia shift kila siku. What is that? Akikupeleka usiku fanya asubuhi. Toa taarifa.
Tubadilike na wewe. Excuse hiyo, don't buy it. Nimejaribisha huu mwezi wa kwanza sijapata chochote. Sasa wewe unataka upate chochote? Noah amejenga safina miaka 120. Chinese bamboo tree unaipanda miaka 5 ndio mbegu inapanda. Mahindi unayapanda, unapanda, unalima leo unapata hela leo. Ukianza kazi unafanya kazi mwezi mzima ndio unapata mshahara. Hii ni business, hii inabidi ujenge timu. Utafanya kazi kwa miaka 3, utapata hela zaidi ya mishahara ya miaka 8 ambayo wengine wanapata kule. Kwa hiyo hiyo ni excuse. Nilimwambia mme wangu, akaniambia hiyo biashara ni mbaya. Kuna marafiki zake walipoteza hela. Excuse. Mme wako anahusika nini hapa? Tunachokufundisha sisi ndicho hicho ukibebe. Hayo mambo ya mme wangu sijui marafiki zake walisema ni scam. Usije ukaniambia hayo mambo. Kaa nayo wewe tu huko huko. Sijui kuna watu fulani, yani wewe tuambie kwamba kaka tunataka kwenda kwa Pugeli level ya 11. Hayo ndio njoo uniambie tunafanyaje. Kaka hapa kuna wazungu inabidi tuwapigie Zoom. Hayo ndio nataka kusikia. Kuna watu wangu wako wa Kenya. Yaani hayo ndio tusikie. Kaka inabidi tuongeze Zoom ya More Than Conquerors. Kaka inabidi au the Champions tuongeze nyingine. Hayo ndio tunataka kusikia. Hayo ndio tunataka kusikia. Lakini kuna kimessage hapa kimezungushwa, sijui watu wa kampuni gani huko wana nonsense. Hatutaki kabisa kusikiliza hayo. Yaani hayo tulishapita huko. Forsage ni Forsage. Hizo ni excuse za kutaka kujustify wewe kuchelewa chelewa kwako. Unahangaika nao nini? Wao wanahangaika na wewe. Wewe hangaika na levels, hangaika na watu wanaokuelewa. Hayo mambo hayo watu wanaongea vitu gani vibaya? Hata CCM inaongelewa vibaya, Chadema inaongelewa vibaya, Simba inaongelewa vibaya, Yanga inaongelewa vibaya. Wewe ni nani usiongelewe vibaya? Tuchape kazi. Sikujua kama huku napaswa kuanza kutafuta watu. What is that? Sasa utapataje hela? Ushaambiwa hii sio investment, utapataje hela? Ukiwa una duka utaacha kutafuta wateja? Excuse. My friend told me it is a scam. Kuna mtu aliniambia hii ni scam. Usije ukatuambia hicho kitu. Kaa nacho huko huko, kwa sababu sisi tulichokueleza ndio hicho sahihi. Kuna video moja niliona, kuna video moja niliona online inasema hii kitu ni scam. Nilimwambia, nilikwambia wewe, unamweleza mtu umepotea wapi? Kaka wewe nilikwambia unifundishie watu wangu ukakataa. Nilikwambia unifundishie sijui mtu wangu ukakataa, na huyo mtu akapotea. Hiyo ni excuse. Sasa wakati wewe umelala, unasubiria mambo yawe mazuri, unasubiria sijui uje upate majembe. Yaani umekaa unasubiria uje upate majembe. Si umekaa unasubiria wenzako wako wanachanja mbuga. Yaani uko unasubiria siku mambo yawe mazuri. Si, hakuna siku ambapo mambo yatakuwa mazuri. Anza kupiga mikutano, anza kuzunguka. Wenzako wanazunguka huko, wanaenda mamikoani, wanafanyaje, wanapiga kazi, wanafanyaje, wanaleta matokeo. Wewe unasubiria lini siku itakuwa nzuri? Someone wako wanapata matokeo huko, wanapanda level, wanaenda level ya 10, wanaenda level ya 11, wanaenda level ya 12. Wewe unabakia una make excuse. Kwa hiyo excuse itakutoa kwenye reli. Excuse inakutoa kwenye reli. Hiyo haitakiwi kabisa katika biashara yoyote. Unaweza ukashare mindset tips with them. Waonyeshe kwamba wao ni majembe, wajiamini, wanacho kila kitu, wameshapata nondo, wanaweza ka make it happen, wanaweza kafika level ya 12, wanaweza wakaenda. Wewe watie moyo. Waulize kwamba kufanikiwa ni matokeo ya tabia njema. Kufanya kazi kila siku, kufanya kazi kwa akili, kutake risk. Unabidi utake risk. Ukikaa chini unafanya biashara hii bila kuwa aggressive, huwezi ukatengeneza hela. Hela haikufati, hela kaifate kule mtaani. Kuna watu wangapi? Mandela alifungwa jela miaka 22 akaja akawa rais. Watu wangapi? Kuna yule Geoffrey alipigwa na maadui zake kwa sababu ameondoka, wakampiga hadi wakamvunjia simu kata na mapanga, akalazwa hospitali wiki nzima aonekani, karudi kaendeleza kazi. Huwezi ukafanikiwa ukifanya kazi kiusafi usafi. Hii kazi ni lazima ukapambane. Hizo eliminate bad is a behavior, develop good behavior, kuwa msikivu, kucommunicate. Hiyo ndio biashara. Tunapaswa kujiforce.
Unapaswa kujilazimisha, toka ndani, nenda nje. Biashara wako ziko huko nje, wapigie marafiki zako simu, pigia wale clients, kawasaidie, malizia. Umeanza kitu, malizia. Yaani mambo ya sijui kesho, sijui not sure, wiki ijayo nikitoka Dubai, sijui siku, season, ikifika season, tukifika siku ya 50, another day, hayo yote ondoa, weka nao. Ndio muda wangu leo wa kupigia watu simu leo, muda wangu leo wa kufanya Zoom leo, muda wangu leo wa kuanza Zoom yangu mwenyewe ni leo, muda wangu wa kwenda kuanza mikutano ni leo, muda wangu wa kufanya ni leo, sasa hivi. Ukisubiria kesho, kesho itakuwa ni kitu kingine. Kaangalia watu waliokuwa wanasubiria kesho, kawaangalie. Yaani wewe unashangaa leo huyo mtu unamchelewesha, mtu mwingine anamchukua. Nilishajiunga. Kuna mtu sitamtaja jina, sitaki kuleta mtafaruku. Jamaa alinipigia, kaka, unamfahamu fulani? Bwana, nimeenda kwenda nikakutana naye sehemu fulani. Sihitaji hiyo sehemu. Akaniambia, nikamweleza, nikamweleza, nikamweleza. Akaniambia, bwana, mimi nipo Forsage, nipo kwenye timu ya kina Moleka. Sasa kaka, inakuwaje? Nikamwambia ndugu yangu, achana naye. Wewe achana naye. Ulikuwa wapi? Wenzako wewe wakati unasusa, unachelewa chelewa, wenzako wanadaka, wanafagia vichwa vyote, vichwa, wewe unafanya nini? Unafanya nini? Afu unataka mafanikio. No, now I can't sema I can. Hicho ndicho kitu ambacho mnatakiwa mkifahamu. Kuwa leader wa project ni inahusiana na kumanage expectation za watu wako, kumanage dreams zako, kuwa inspire ili wawe better version ya kwao wao wenyewe. Sasa kuna watu ambao wanahitaji more coaching, ukiwasaidia watakuwa wako vizuri. Kuna wengine hawahitaji, yani wako tayari kwenda tu, wanakimbia wao wenyewe. Usikate tamaa kwa watu wako kwa sababu wanakuhitaji sana. Wasaidie watu wako, lakini kuwa tough, kuwa tough. Namalizia, najua imebakia dakika, najua nimezidisha kidogo, lakini namalizia tu dakika 2 lakini 3. Kuwa tough. Twiga akizaa mtoto anamlamba, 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 anamlamba. Baada ya nusu saa anaanza kumpiga mateke yule twiga, kwa sababu twiga uwezo wake baada ya masaa 3 ya kuzaliwa anaweza akakimbia kwa spidi kubwa kama twiga wakubwa. Na hii ni mekanizmu ambayo Mungu amewatengenezea kuweza kujilinda na wanyama wakali kama simba. Sasa mama yake anajua huyu mtoto nimemzaa hapa, nikianza kumdekeza alale, alale hapa, simba akija atamla. Sasa bora nimpige mateke asimame, aanze kumpiga, aanze kuzoesha miguu, afu yule twiga aanze kukimbia. Simba akija hapa atasubiri. Ndio maana hicho unachotakiwa kwamba sio wewe kwamba uwafanyie madownline wako, hata kuwafungulia wale tu wafungulie wewe, kuwafungulia wale za watu wao uwafanyie wewe, kupiga zoom wewe utawafanyia watu wangapi? Wewe utazunguka kila mkoa, utakaa uendelee, utolala, utokaa na familia yako na hamtafika kokote. Duplicate, tengeneza watu wengine kama wewe ili watu wengi waweze kufanya kile unachofanya wewe. Toughen, wape wapushi waende wakafanye na wao. Pale ndipo kuna biashara. Otherwise wewe ndio utabakiwa kuwa nani. Sasa kwa kumalizia, mabadiliko yanaanza na wewe. Kuwa mtu wa malengo. Malengo. Wiki hii tunaenda level ya 9. Hayo ndio malengo. Tupambane tufikie yale malengo. Kusipokuwa kuna malengo kwamba hivi level ya 8 huwa tunaenda lini? Level ya 9 tunaenda lini? Level ya 10 tunaenda lini? Level ya 11 tunaenda lini? Yaani hiyo inabidi ifahamike. Upline akikuchelewesha mwambie ndugu yangu tunakupa masaa 2 uwe umeshasogea. Sisi usitushushe sisi wewe kwa sababu zako wewe. Umeona? Mpe masaa, mpe pressure. Kwa hiyo kuwa kuna malengo, na hayo malengo lazima yaheshimike kwa kila mtu. No excuses. Usitoe excuses wala usipokee excuses. Your team, team yako inakuangalia wewe na watakopi. Watataka kuwa kama wewe. Kama ukiwa ni mtu mpiga kazi, watataka kuwa kama wewe. Ukiwa ni mtu wa kulala, watakuwa kama wewe. Kwa hiyo kama wewe mtu yote una madownline afu kwenye Zoom uongei, kwenye group uchangii, kwenye mikutano uchangii, uhamasishi watu kuja kwenye Zoom, upongezi, ufanye chochote. Hivi unaelewa kweli kitu unachokifanya? Watu wako wale wewe ndio unawapoteza, lakini kila mmoja akiwa responsible wote tutafika. Kwa hiyo kila kitu kinaanza na wewe. No excuse allowed. Natumai baada ya huu mkutano mpo tayari kwa ajili ya graduation. Mpo tayari kwa ajili ya graduation ya kishindo kesho. Wale wote ambao wamefika level ya executive, tumeni picha zenu niziandae, tuwapongeze. Waliofika level ya 10, tumeni picha zenu za Diamond. Toeni taarifa, nitumieni private kwenye message. Kesho tupige nani ya kishindo. Wale watu wote ambao wanataka mafanikio lakini bado wanaleta excuse, leo ndio mwisho. Twende tukatibu, tukaanze kazi. Tuna siku 100 za kazi. Hizi siku 100 zitatuletea mafanikio. Tukifeli, jua tunakwamishwa na excuse. Hakuna sehemu yoyote ya kufeli. Forsage iko neutral, Forsage iko vizuri, inakupa malipo mazima mazima ya kukufaidia wewe kupata ile dola 139,475. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi natumai tumeelewana. Mimi naomba tu moja kwa moja nimkaribishe ndugu Moleka aweze kutuambia kesho tunaelekea kwenye graduation. Je, kuna chochote tunapoenda kuelekea, tunapofunga hii wiki nzima? Kwa hiyo kiongozi Moleka, ngoja nikufanye uwe yes, Moleka unaweza ukaji unmute.
Yes, kiongozi Goodluck.
Yes kaka.
Na imani nzuri.
Unasikika vizuri.
Hapa nilipokaa hapa nilikuwa na chat hapo na kiongozi Winnie, nikasema bora mimi ambaye nilikuwa nimeweka headphone na wahurumia wenzangu ambao sauti ilikuwa inasikika pembeni, sijajua hali iliyokuwa huko. Yaani siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni maneno ambayo wote tutalala nayo, na hakika mimi kwa upande wangu yani ni umeniweka kitu kingine, yani nahisi kama nimezaliwa upya. So naomba nisiongee mengi, ni kwa wenzangu sasa niwapongeze ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo, na niwapongeze wageni. Inawezekana mtu alikuja kujifunza, lakini nafikiri alichokipata hata asipouliza mnafanyaje mfumo wenu, aingie tu ajoini na sisi, kwa sababu ameona kitu ambacho kinafanyika, ameona upendo alionao kiongozi wetu na maono makubwa alionayo. Mimi kiongozi Goodluck niseme hivi, niwaache na swali moja tu ambalo mimi mwenyewe najitafakalisha hapa nilipo, ni kwamba je, kila mmoja wetu atafakari hili swali ambalo nawaachia kwamba je, unatamani kuwa na mwenzako wa kufanya naye anayekufanana wewe? Yaani maanake mimi leo hii natamani nipate downline au partner ambaye anamfanana Moleka. Kama jibu ni ndio ama ni hapana, wewe mwenyewe jitafakalishe mwenyewe kwamba je, ninayemtafuta huko nje natamani nimpate anayenifanana mimi? Kwa hiyo Mr. Goodluck, mimi naomba niwaachie hilo swali la tafakari ambayo hata mimi mwenyewe nazidi kulitafakari pia, na ndio hilo itakuwa ni kipimo tosha kwa sisi wote kuweza kuelewa nini ambacho tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Sema naomba nimkaribishe kiongozi Charles na Dula popote alipo, atuage tu atufungie na tuweze aweze kusema lolote lile. Naomba nimkaribishe Charles na Dula popote alipo.
Yes, Moleka nitampa Chazi na Dula nani, ila kuna mtu mmoja ameuliza swali, ngoja niangalie kama yupo. Anaitwa Maendeleo, kaniambia, amenitumia private, kasema mtu asipofika level ya 12 anapata hasara gani? Ameomba nimjibu nimsaidie. Ni kwamba level ya 12, level ya kwanza, level ya pili, level ya 5 sio lazima. Unaweza ukaamua ukae level moja, ila ukikaa level moja unalipwa $5. Ndio malipo yako. Ni sawasawa umeamua kusoma darasa la kwanza, wenzako wanakuambia nenda darasa la pili, nimeamua darasa la kwanza hapa hapa. Kwa hiyo utapata matokeo ya darasa la kwanza. Kwa hiyo primary ni darasa la 7. Kwa hiyo ukikamilisha darasa la 7 ndipo utakapoenda sekondari. Sekondari utasoma miaka 4. Umeona? Kwa hiyo hizi ni rank. Level ya kwanza unalipwa $5, level ya pili unalipwa $10, level ya tatu ni kama cheo unalipwa $20, level ya nne unalipwa $40, level ya tano unalipwa dola 80, level ya sita unalipwa dola 160, level ya saba unalipwa dola 320, level ya nane unalipwa dola 640, level ya tisa unalipwa dola 1250, level ya 10 unalipwa dola 2500, level ya 11 unalipwa dola 5000, level ya 12 unalipwa dola 9900. Kwa hiyo tunakwambia uende level ya 12 ili ukawa katika level ya kulipwa dola 9900. Kwa hiyo ukiamua unaenda, usipoamua uendi. Malengo yetu kama timu ni kuwafikisha watu wenye nia level 12 ili wapokee yale malipo, lakini mtu mwingine anaweza akaamua kubaki kwa sababu sio lazima. Kwa hiyo sasa kwenda level ya 12 ni kujiposition, ni kupata vyote vyanzo 24 vya mapato. Ukikaa level 4, maana yake utakuwa na vyanzo 8 vya mapato. Sasa ili uweze ukafanikiwa, kama kweli unaingia kutafuta hela, ni lazima watu wengi waliofanikiwa wametengeneza level 12. Wote waliofanikiwa level 12. Kwa hiyo ndio lengo letu. Tuna resources za kufika kule, tuna miundombinu ya kufika kule, tuna watu wa kufika kule, tuna sababu ya kufika kule, tuna community ya kufika kule. Hakuna sababu ya kutofika. Natumai umeweza ukaelewa. Chazi na Dula, karibu. Chazi na Dula, unaweza ukajiunmute, karibu. Unaweza ukajiunmute, ngoja nikufanye. Okay, jiunmute, jiunmute, jiunmute.
Ya. Habari za jioni.
Salama tu kaka. Karibu.
Ndio, asante. Napenda kuwashukuru sana kwa somo zuri kiongozi Goodluck, pia viongozi wote wa The Champion. Nipende kuchukua fursa hii kuweza kupeana hamasa pamoja na kupeana kujua mafunzo jinsi yalivyoenda. Mafunzo ni mazuri, umetupa moyo sana kiongozi Goodluck, lakini na viongozi wengine wametupa moyo sana kwa kupanda level, wanapanda level kwa kasi. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa tunakwenda kwa spidi ndogo, hasa sisi ambao tulikuwa tumeingia, lakini siku hadi siku tumezidi kupata maarifa na tunazidi kupata moyo, tumezidi kuelewa, tumezidi kuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwa wenzangu wote kwamba hii ni biashara na ni zaidi ya biashara, kwa sababu unaona matokeo ya moja kwa moja, unatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Labda nitoe mfano, kuna namna nyingi ya mabadiliko ambayo yametokea kama mnavyotufundisha, lakini na watu lazima tubadilishe akili zetu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Watu wanafanya local biashara au local business au local platform ambazo zipo. Kama mimi ni afisa ushirika, ninajua watu wanafanya vikoba, watu wanafanya ushirika wa mazao, watu wanafanya ushirika wa fedha SACCOS, lakini hawajajua kwamba sasa huu ni ushirika ambao umewekwa kwenye mtandao, kwenye network. Ni kitu kile kile ambacho unatakiwa tu ubadilishe mind kutoka kwenye ambavyo unakifanya kwenye kikoba, hela mnakusanya sehemu moja, mwende mkawane faida, mwisho wa muda mvunje kikoba, au mwende kwenye SACCOS, hela ziwekwe SACCOS, hela ziliwe, afu mwisho wa siku mje mgawane dividend au zile faida. Lakini tumekuja kwenye Forsage, kwa mimi nilivyoitafsiri sasa, Forsage ni ushirika ambao uko kwenye mtandao na tunakwenda kuufanya kwa wote. Manake definition ya ushirika ni kwamba tufanye kwa pamoja kwa ajili ya kufikia kwenye uchumi kwa pamoja. Kwa sababu kama tunakwenda kutafuta uchumi wa pamoja, ni lazima tuende wote. Kama ulivyosema, unapofanya biashara na mtu mwingine, wewe inakusaidia wewe kwenda level nyingine. Maana yake unakwenda kuongeza biashara. Na hatuli mbegu, kwa sababu ukiongeza biashara maana yake umeongeza mianya mingi na mikubwa ya kuendelea kupata zaidi na zaidi. Lakini pia ni biashara ambayo haina kikomo. Tutarithisha watoto na watoto na wajukuu. Kwa hiyo mimi nipende kutoa hamasa kwa wenzangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kufundisha, tusikate tamaa, kwa sababu unaweza ukafundisha watu 10 lakini wakakuelewa wawili. Kwa mfano mimi hapa na watu wangu nimefundisha watu wengi sana katika sehemu tofauti tofauti. Kila ushirika naopita mimi kwenye chama changu cha ushirika ninawaambia tunafanya ushirika wa tumbaku, tunafanya ushirika wa pamba, tunafanya ushirika wa SACCOS, lakini nawapa ushirika mwingine sasa kutokana na dunia ilivyobadilika. Kwa hiyo mmoja mmoja anaelewa, watu wana hamasa ya kujiunga. Kwa hiyo kwa sababu tumesema kwenye Achievers huku na The Champion hatutaki maneno mengi, tunataka kazi. Na hawa watu watakuja, itakuja kuwa mafuriko siku moja.
Mimi nipende kusema niwashukuru sana, nisitumie muda mwingi sababu ya muda na ni usiku saa hizi. Nimshukuru sana kiongozi mliopo Dubai, kina Goodluck na kina Eva na wengine waliopo wengi. Pia niwashukuru viongozi wangu wa Tanzania, kina Moleka, kina Yohana na wengine. Kwa kweli mnatupa nguvu sana. Yaani sasa hivi tunajiamini, tunatembea kifua mbele. Mimi nakutana na watu wengi, nakutana na watu wasomi na wachumi na wanini na wengine na masters, sio na masters zao, lakini ikifika kwenye blockchain technology haelewi, akifika kwenye Forsage haelewi, akifika kwenye cryptocurrency haelewi. Kwa hiyo unagundua kwamba elimu tunaipata ni elimu tu ya darasani, lakini elimu ile ambayo ya kumtoa mtu sehemu moja kwenda nyingine watu hawana. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia. Mimi basi nipende kusema niwashukuru sana viongozi wetu, naona nimepewa nafasi kama ya kufunga. Basi kwa siku ya leo mafunzo yetu yameenda vizuri, na tuendelee kuingia mafunzo siku kila siku, tusiache hadi mafunzo ya mchana. Ukipata nafasi tuingie, kwa sababu kila siku unapata kitu kipya. Niseme asante sana ndugu zangu, na asante sana kiongozi Goodluck.
Chazi, ukiwa na fursa ya kukutana na kikundi cha watu, usiende mwenyewe.
Ndio.
Ongea na kiongozi Eva, ongea na mimi, wapange. Tutatengeneza sisi kama Achievers Academy, tunaweza tukaongea nao kwa njia ya Zoom, tunaweza hata kutuma watu waweze kuongea nao, kwa sababu hiyo ni fursa kubwa ya kupata kundi kubwa. Kwa hiyo tukiweza kuwapigia wakaingia watu wengi kwa mkupuo mmoja, tukawapiga katika power line, maana yake that is a big issue. Kwa hiyo wewe ukiwa na kundi kubwa la watu, sema tuangalie namna gani tunaweza tukaorganize namna gani ya kuongea. Kwa hiyo kwa hilo ulichosema watu wa ushirika na nini, hao watu tunawahitaji sana. Basi mimi naomba tu niwatakie usiku mwema.
Sasa.
Hii ndio Project 100 Days of Transformation. Project 100 Days of Transformation ni transformation ya kipato, transformation ya mindset, transformation ya imani na transformation ya action. Sasa leo ilikuwa ni transformation ya mindset na kuweza kubadilisha. Basi mimi naomba niwatakie usiku mwema, tuonane kesho kwenye graduation. Msipotuma picha siwataji, yani siwaongelei chochote wasipotuma picha. Tumeni picha ili muweze mkapata sifa zenu sasa hivi. Basi naomba niwatakie usiku mwema. Bye bye.